2023-24 ilianza mwezi Agosti mwaka jana na leo Mei 28, 2024. Ni takriban miezi 10 ya burudani ya kandanda. Kila timu inaelekea kuvuna ilichopanda. 16. Nani atamaliza nafasi ya pili? Nani atabaki ligi kuu? Hizo ni hesabu ambazo zitafungwa leo Mei 28 na timu zote 16 ziko uwanjani katika dakika zote 90. Manahodha wa timu zote mbili wako pale. Mwamuzi wa akiba ni Omar Bofu wa Dar es Salaam. JKT Tanzania kikosi chini ya Malale 50 Kea katika nafasi ya tatu, wakimaliza nafasi ya pili angalau kwa misimu mitatu. Kabumbu imeshaanza. Karibu sana dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Simba dhidi ya JKT Tanzania, siku ya mwisho ya NBC Premier League Mei 28. Kama anapiga kafinya mtu akaenda chini kuogelea. Mzamiru Yassin, Ladaki Jumau alitafutwa goalkeeper na Ladack Juma Chasambi alipokea mali akakunjuka kweli kweli, mkwaju wa moto ule, lakini ni off target. Mzamiru Yassin yuko pale, Luis Jose Miquissone off target, long range shooting. Luis Jose Miquissone, Konde Boy alikunjuka na mguu wake wa kulia. Moja kati ya vitu bora sana kutoka kwa Luis Miquissone. Anamwekea Luis Jose Miquissone Edson, lakini bado katika nafasi. Acrobatic kick ile ameokoa goalkeeper Yakubu Suleiman. Edwin Balua alitaka kufunga msimu. Edson Katanga alijaribu kuokoa mpira ule ukakataa. Ni nafasi nyingine sasa, Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Bujumbura. Saido bado anajaribu kuingia ndani kule, oho, amepoteza nafasi ile Saido Ntibazonkiza. Ni kama hesabu zikakwama. Tabasamu la Mgunda lina maana yake. Ni kama akaenda pembeni sana Saido Ntibazonkiza. Nana anachukua Ladack Juma Chasambi. Chasambi alikati ni vizuri sana Ladack Juma Chasambi, lakini alichokosa ni shabaha ile, akapiga off target. Nasoro anaweza akaenda kuzuga bila shaka pale. Bryson anaipaka mafuta Ayub Lakred. Nilikwambia David Bryson, left back wa JKT Tanzania, ni mpigaji mzuri wa mpira hii. Angezembea tu Ayub Lakred, ilikuwa inazama ile. Bryson anakutana chini chini, nafasi nyingine tena pale, Sabilo cheza vizuri kabisa, fantastic save kutoka kwa goalkeeper Ayub Lakred. Hakusafiri kutoka Morocco bure, licha ya kwamba wakati mwingine hutaki kumpongeza mtu kwa kazi yake ama majukumu yake. Hii anahitaji kongole nyingi kweli kweli. Ilikuwa kama imekufa hivi. Nafasi nyingine, mpira umekwenda nje. Wanaweza kufanya counter attack yenye mafanikio. Wachezaji 4 kwa 3, Simba anaongezeka. Saido anakatiwa sambusa ile. Godfather Bujumbura, Saido! Nafasi nyingine tena. Oh, yes! Lakini mwamuzi anasema wewe weka boli hapo. Edwin Balua, ile nguzo ya kushikilia neti kule, umegusa zile nyavu kwa nje. Walishangaa vipi boli imekaa ndani ya kamba. Anaichopu ile kumtafuta Sabilo na control ndani ya penalty area. Sabilo, nafasi nyingine tena, Sabilo control imekwenda bado. Kada Ismail Kaa kwa huruma sana Ayub Lakred pale chini, aliachia mkwaju Ayub Lakred akacheza kada, kapiga chini chini, mpira umekwenda nje ya lango, ni off target. Anafanya kazi bora sana Ayub Lakred. Nzuri, kete zinatupwa shimoni. Pasi moja matata kweli kweli ya Ndemla. Lakred amefanya kosa, Yanga naye amefanya kosa zaidi. Hata hivyo ilikuwa nafasi ya dhahabu kweli kweli kwa JKT Tanzania. Ulikuwa mpira mrefu kweli kweli, Ayub alitoka kasita. Alichokifanya ni bora siku zote, alimpunguzia goli vizuri sana. Anwar Kilemile Zimbwe kakata tamaa kweli kweli. Dakika 45 zimekamilika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni vita kubwa kabisa ya mnyama Simba dhidi ya Azam FC, kila mtu kwenye majukumu yake. Azam yuko Geita, uwanja wa Nyakumbu. Kabumbu imeshaanza, ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nani anamaliza nafasi ya pili kati ya Simba na Azam Football Club? Na hatima ni dakika 90 za leo Mei 28, ligi kuu ya NBC 2023-24 ikimalizika rasmi. Baraka Mpenja, Mwamba wa Malila anakosekana Morrison wakati ule. Chama Clatous Mwamba Lusaka, Chama cheza goalkeeper Yakubu Suleiman, Mwamba Lusaka, David Bryson alitaka kuingilia katikati, mpira umekataa ule. Sabilo Malale 50 kea Malala na waka kweli kweli, wataweza kufika Simba. Chama Mwamba Lusaka fungua nayo yeye. Chama bado, mwamuzi anasemaje? Twendeni, boli ipigwe itembee. Kada Ismail Aziz, hakuna urahisi. David Bryson anamkatia Ismail Aziz, Kada acheza vizuri. Shefondo Maloni Kongole heko, superb super duper defender, good defending. Wow, anaiweka sasa kumtafuta Mikison, pasi yake imeharibika. Chama Saido anaficha mali, gadi nzuri kabisa, anamwekea nafasi Chasambi Lada, akicheza goalkeeper, ni good save. Zuma ambaye vipi unamwachaje achie bakora namna hiyo? Alikuwa anatafuta bao kwa Simba ambao wanashika nafasi ya tatu mpaka sasa, 0-0, mchezo wa 30 na wa mwisho wa NBC Premier League, na kwa live score na alama 67, Azam alama 69, wakiongoza bao moja la Yeison Mendoza. Krabaka Shomari Kapombe anapiga tiktaka, tiktaka mbovu ile. Nafasi nyingine Saleh Karabaka weka katika nafasi ile, cheza goalkeeper alikuwa anatafutwa Lada Kijumaa cha Sambi. Ilikuwa nafasi nzuri sana ile. Mwamba Lusaka, Willy Onana anamwekea Clatous Chota Chama katika nafasi ile, mwamuzi anasema nini? Ni mkwaju wa penalty. Simba wamekuwa awarded mkwaju wa penalty na referee Omari Mdoe kutoka Tanga. Mwamuzi akasema ameushika mchezaji wa JKT Tanzania, akafunika mkwaju wa penalty. 1 2 3, Saido ni Godfather Bujumbura anawanyamazisha kina nani hapa? Wow, chuma hiyo imekaa jukwaani na shangilia. Kuna unjano unjano hivi sasa, yuko wapi? Bila shaka ni mnyama Simba huyu. Wow, penalty nzuri, ni good take wa penalty. Saido Ntibazonkiza Golikipa amekwenda mashariki, kamba imekwenda kaskazini. Penalti nzuri kabisa ya muuaji huyu Godfather Bujumbura kwa vijana wa JKT Tanzania. Inawekwa ndani katika nafasi, anapoteza nafasi ya dhahabu sana ile. Mohamed Bakari. Ngoma Fabrice anamwekea Willy Essomba Onana. Oh wow, Onana! Ni somba somba. Anafunga msimu kwa kufunga bao la kideoni. Ni kama unatazama usiku wa Champions League ya Afrika. Ni kama unatazama usiku wa Champions League ya Ulaya. Lakini ni ligi kuu ya NBC. Mashallah, nguo nyeupe inampendeza kila mtu. Pasi ya kuendea Ulaya bila visa. Goalkeeper kapigwa chenga na Willy Essomba Onana. Akatambaa pale chini na shuhudia nini kinachotokea. Uchinjaji wa viwango kabisa. Willy Essomba Onana amemaliza msimu bora kabisa na amekuwa bora kweli kweli. Boli imeshamalizika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo ya 2015-16 yamejirudia. Simba walimaliza nafasi ya tatu. Simba 2 JKT Tanzania 0 ni full time uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Bye bye 2023-24 ligi kuu ya NBC. Mimi ni Baraka Mpenja, Mwamba wa Malila. Tukutane msimu ujao katika NBC Premier League inshallah.